Kwa jina naitwa Isa Hassan Ndomondo, ni mhifadhi wa wanyamapori kutoka halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Mbele yenu hapa tupo kwenye bwawa lijulikanalo Kaunde, na neno Kaunde linatokana na jina la mtu aliyokuwa naishi kwenye maeneo hayo miaka mingi iliyopita kabla ya kuanzishwa kwa vijiji vya ujamaa, yani miaka ya 70 kurudi nyuma. Bwawa hili halina chanzo, lakini ili uweze kufika kwenye bwawa hili lazima uvuke mto unaoitwa Mwili, na baada ya kufika kwenye bwawa hapa, mbele yake tena kama kilomita 4 kutoka hapa bwawani kuna mto mwingine mkubwa unaitwa Msawati. Kwa hiyo ni bwawa la asili limetokana tu na mbonyeo wa kimazingira. Maeneo hayo ni makazi ya viboko, wanapatikana kwa wingi hapa, lakini ili uweze kuwaona vizuri zaidi ukija nyakati za asubuhi na jioni. Kwa muda huu wanaweza kujitokeza mara moja, lakini kama unazunguka bwawa wanajitokeza, wanajificha, wanajitokeza, wanajificha, lakini asubuhi wanaonekana kwa uzuri zaidi. Mbali ya kuwepo viboko kwenye eneo hili, lakini kuna ndege jamii ya bata wadogo wanapatikana kwenye eneo hili. Wanyama wengine wanakuja tu kwa ajili ya kupata maji na sio wakaaji wa eneo hili. Lakini pia kuna samaki jamii ya tilapia au perege. Maji hayo huwa hayakauki, yanadumu kwa msimu wote wa mwaka. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kuja kutembelea kwenye maeneo haya kutoka makao makuu ya wilaya Namtumbo, kama unaenda Nyerere National Park, kijiji cha mwisho ni kijiji cha Likuyu Sekamaganga, kata ya Likuyu Sekamaganga. Baada ya hapo unapita maeneo, unapita geti la Nyerere National Park. Baada ya hapo kilomita kama 4 unakuja unakutana na chuo cha maliasili kwa jamii Likuyu Sekamaganga. Baada ya hapo unavuka mto Mwili ambao ni mpaka wa eneo la jumuiya ya hifadhi ya jamii ya wanyamapori ya Mbarang'andu, ndiko ambalo bwawa lipo.